Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Diamond Platnumz. Kalima Story kama kawaida yake hajawahi kumsifia, hajawahi kuona chochote kizuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Yeye ni mtu ambaye huwa mara nyingi huwa anampondea sana, na yeye watu wake ambao anawakubali ni Alikiba, Harmonize na wasanii wengine, lakini kuhusiana na Diamond hajawahi kumkubali. Lakini wakwambia kwamba unavyomchukia mtu hivyo ndio unazidi kumuongezea baraka, anazidi, kwa sababu kama mfano unamchukia mtu ambaye hajawahi kukosea kitu chochote kibaya, ujue wewe ndio unazidi kujipunguzia baraka na yeye unamuongezea baraka, anazidi kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni bora hizo chuki ukaziacha, ukamkubali, tuka appreciate kila mtu, yani kwamba kwa nafasi yake, mimi nakubali mtu fulani na mtu fulani, yani wakubali tu hata kama sio mshabiki muziki wake, lakini sio vizuri kumchukia na kuna muongea vibaya. Kwa hiyo Kalima Story yeye huwezi kumwambia chochote kuhusiana na Diamond Platnumz, ni mtu ambaye hamuelewi. Labda mwambie ukileta story za Harmonize mtaongea, ukileta story za Alikiba mtaongea, lakini kuhusiana na Simba Diamond Platnumz, Kalima Story yeye hamuelewi mwamba. Sasa Kalima Story amekuja kupost picha ambazo zina trend sana mtandaoni, Diamond akiwa na msanii Snoop Dogg pamoja na Babu Tale na manager na huyu alikuwa ni producer wakiwa kule Marekani, maana yake kwa studio wanafanya ngoma nyingine ya Diamond Platnumz. Sasa Kalima Story amekuja hapa kuposti hiyo picha hizo kama zinavyoonekana, anakuja kusema kwamba wanakutana kusalimiana au wanafanya ngoma. Kwa maana yake Diamond ameenda kumsalimia Snoop Dogg au ameenda kufanya naye ngoma. Anasema kwamba ila mawatu ya Marekani marefu jamani, hebu cheki Snoop Dogg alivyo giant mrefu hatari. Of course Snoop Dogg kapanda sana, yuko juu. Na Babu Tale anawachekea kwa chini sana, Diamond anamwangalia kwa chini. Umeona, baada ya kusema hivyo comments zote zimekuwa ni nyingi. Hapa kwanza The Nation anakuja kusema kwamba pointless, afa akafyonza akasema yani wewe sikupendi, kwamba unaandika vitu ambavyo ni pointless wakati inabidi ujivunie Mtanzania mwenzetu kaweza kupush mziki kwenda mbali, kufika mbali zaidi, afu wewe unamdhihaki. Unasema kwamba acha kuongea. Unasema kwamba she sound so stupid. Unasema kwamba absolutely she's got nothing to talk. Unasema kwamba du, ananikela mimi kwa story. Unasema kwamba ila wakina Snoop hawamposti kwenye peji zao, lakini yeye kila wakati anamposti maskini wa Mungu. Kwa maana yake kwani lazima na yeye aposti mshikaji? Unajua sio wote lazima Snoop aposti na yeye aposti ili iweje. Unajua Snoop ana jina kubwa sana. Alafu ukilinganisha na jina la Diamond kwa huko ni bado ni mdogo sana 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 sana, hajamfikia. Kwa hiyo Diamond anachofanya hivyo yeye ni kama fahari kukutana hata na wasanii. Hata kukutana nao, kwa mfano jana aliweza kuonekana Snoop Dogg akiwa anamshauri Diamond mambo mengi, anamwambia fanya kazi, usidanganywe na numbers. Unajua zile kwamba labda una views wengi YouTube au unakuwa na ngoma ambazo zinakuwa zina views wengi, ukaridhika ujiona kwamba mimi nimeshamaliza mchezo. Unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, fanya kazi, pambana, usikate tamaa, usiridhike kabisa hata siku moja. Na aliyekuwa anaambiwa kwamba asikate tamaa ni mtu ambaye of course unaona kabisa kuwa sio mtu wa kukata tamaa au wa kuridhika kusema kwamba mimi hapa sasa nafsi yangu imesharidhika, naweza nikaacha kwanza kuwafanya watu wengine. Ni mtu ambaye ana njaa kila siku, tafikiri ndo kwanza anaingia kwenye muziki, lakini ana miaka 11 kwenye game mpaka sasa. Wanasema kwamba Diamond kawapelekea bangi za Morogoro, wamefurahi kinoma, yani sawa na mimi nitoke Mtwara nije Dar na zawadi ya korosho. Wanasema kwamba Simba moja tu Chibudenga. Anasema kwamba hapo kuna mbunge analipwa kodi za maskini na yupo jimboni, lakini asivyo yuko Marekani anakula maisha. Huyo anasema kwamba anamuuliza babako kumposti Mondi nani inakuwa. Anasema kwamba hiyo anashika kila siku ni pombe au juisi, maana Simba makopo hayo hayo. Hizo glass Diamond ya kwamba kila muda wakati, kila wakati anakuwa nazo. Huenda ni vitu ambavyo huwa anatumia akiwa studio kuweka mambo sawa. Unajua sometimes huenda ni maji, hatujui, au ni juisi. Mara nyingi akiwaga studio na mwanaga, hata akiwa Tanzania akiwa studio anakuwa na hivyo viglasi hivi kwamba anakuwa na kama vile kuna kitu fulani anatumia akiwa studio kuweka mambo sawa, kuweka energy, kuongeza energy. Unajua zile inawezekana ni kuongeza energy au ina kazi nyingine. Wanasema kwamba sasa wewe huku Bongo mtu anakula ugali dagaa kila siku, ukibadili unakula wali maharage. Sasa hapo mtu atarefuka kivipi jamani? Wawaache hawa Marekani washazoea kula maisha mazuri, kula vitu vizuri, ndio maana wanakuwa magiant. Wanasema kwamba siku moja moja mpe sifa zake jamani. Du, Kalima Story, hivi wewe una nini? Wanasema kwamba Babu Tale kabungua pua.
Nasema kwamba hiyo ni korabo ya Mayamondi na Bushoke Mayamondi. Wanasema kwamba picha tunatoa ushirikiano tukisemeshwa kizungu yani ni ehe babu G. Anasema kwa unafiki mpaka umekosea kuandika ni hatari, unaandika ni hatati. Anasema kwamba anamuona jamaa mmoja anamtizama kama mvua. Anasema pole pole tutaelewana tu, Diamond ndio kimbilio letu wa Tanzania. Wanasema kwamba hasa Diamond anamtaka anakutana na mzee Mpili wa Marekani alafu anajifanya amekutana na msanii mkubwa. Anasema kwamba Babu Tale jamani, umetelekeza jimbo lako, njoo rudi huku, wananchi wanakungoja. Anasema kwamba hamna shida ya ngoma, picha tu zinatosha, sisi hatutaki kutoa ngoma, na nyie nendeni mkapige picha kama na nyie waambieni wasanii wenu waende wakapige picha kama wataweza. Anasema kwamba miss you dad Magufuli eti enzi za Magu mbunge akae. Anasema kwamba utakoma Diamond Platnumz biggest star in Africa now. Anasema kwamba umeleta matusi this time, unasifia urefu wa watu. Huyo mtoto wa Tandale baraha, tukubali tukatae, jamani, moto mwingine sana. Anasema kwamba wacha kumfananisha Snoop Dogg na vitu vya ajabu ajabu. Anasema kwamba abadilishe hiyo grass jamani, tumeichoka. Du, tumemsema kwenye kofia amebadilisha, lakini sasa imebaki grass. Tuendeleeni na kampeni yetu. Hii jamani, Watanzania wanapenda kwa jamani, issue ndogo sana mnaishadadia. Kwani hiyo glasi ina matatizo gani? Ina issue gani? Kwani inakupunguzia nini wewe? Na sio kwamba yani issue sio kupiga picha na wasanii wakubwa wa Marekani. Issue ni kazi. Issue ni kazi zako. Huyu jamaa ametumia mgongo wa Swizz Beatz na amekutana na wasanii kadhaa wakubwa, but kama una kazi mbovu zitaendelea kuwa mbovu tu, haijalishi umefanya na nani, hata ukutaje mayesu, kama kazi mbovu itaendelea kuwa mbovu. Show zitamsaidia, maana kuna wasanii wa Nigeria wamefanya kazi na wasanii wa Marekani na hawakuposti picha wala chochote. So this nigga ni mshamba, hana jipya, just show off tu, tumeshamchoka. Wewe unasema kwamba utajua wewe kama Diamond ni mfupi kwa sababu ya maisha au ni sababu ya watu wanaandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba my count for sale. Okay, anasema kwamba kila watu hapo upande wa pili na machao wao wanalia, wanaumia madonda ya tumbo, wanaanza kuwaza Diamond anazidi kutuacha kila siku. Unaona, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nao, na kwa taarifa nyingi tukutane baadaye. Na kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha kabisa unakuwa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku.